Bwana, kwa majina naitwa Othman Saidi. Mimi ni mkazi wa Sinza Waitini pale. Kwa mimi nadhani mafanikio labda kwa sasa hivi mimi nawaza bwana, ndani ya miezi miwili labda nije kumiliki bodaboda au nije kumiliki labda hata gari, si unajua? By the way kama nimepata sasa vile baadhi ya vitu ambavyo nimejiwekea, huo ndo unaitwa, hayo ndo yanaitwa mafanikio.
Naam, kwa hiyo je, wewe umefanikiwa?
Of course sasa hivi bado na nimejiwekea kwamba ndani labda miaka yangu miwili au mitatu kwa vitu ambavyo nimejiwekea kuja kufanikiwa, Mungu akibless nikivipata ndo maana mafanikio. Yeah.
Kwa majina naitwa Alia Gabriel Charles. Nafanya kazi hapa Vinyago Lima Arts Gallery, duka namba 67. Najishughulisha na uuzaji wa antiques, nguo za kacha, pia kudesign watu kuvaa kitamaduni.
Kwa uelewa wako wewe, nini maana ya mafanikio?
Kwa uelewa wangu neno mafanikio namaanisha stage anaofikia mtu kutoka katika kuanza hatua ya chini kabisa, hustling na maana kwa mfano kama za maisha. Kwa anaanzia katika low stage, then anapofikia kwenye target aliyokuwa anaitaka yeye, yale ndo mafanikio. Kama alikuwa na dream ku own labda duka kubwa kama hili, yes, hayo ndo mafanikio. Atakapofikia kwenye ile stage ndo tunaita mafanikio, lakini kama hujafikia kwenye target uliokuwa unaifikiria, hayo sio mafanikio bado.
Wewe kama kijana katika maisha yako, je, umefanikiwa?
Yes. Kwenye maisha yangu mimi kuna baadhi ya vitu nimefanikiwa, lakini kuna baadhi ya vitu bado. Ninavyozungumzia kufanikiwa katika target zangu kwa mwaka ambazo nasema for this year natamani hiki na hiki nifanikishe. Kuna baadhi nimefanikisha, lakini kuna baadhi not yet.
Okay, asante, tunashukuru.
Thank you.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Saidi Ramadhani, ni mfanyabiashara ndogo ndogo hapa Mwenge. Kwa jinsi ninavyofahamu mafanikio ni kujiwekea malengo ambayo ushapanga ndani ya ndoto zako. Kama mimi nimejipangia endapo kama nikipata pesa nije kumiliki mjengo wangu, nije kumiliki gari nzuri kama wengine jinsi wanavyomiliki. Umeona? Natamani nifike hapo. Ila kwa sasa bado sijafikia, bado ndio kama hivi nafanya biashara ndogo ndogo. Endapo kama nikifanikiwa mtakuja kuona.
Naitwa Juma Ali Chansi.
Nini maana ya mafanikio?
Maana mafanikio sijaona maana mafanikio, maana sijafanikiwa bado.
Kuna malengo ambayo umejiwekewa bado hujafanikiwa, ndio maana unasema hivi?
Kuna malengo ambayo nimepangia sijafikia, kwa hiyo siwezi nikasema nini maana mafanikio wakati sijafikia yale malengo ambayo nimewapangia.
Lini labda unatazamia wewe kuyafikia mafanikio yako? Lini yani labda umejiwekea baada ya miaka mingapi ufikie mafanikio yako?
Nishajipangia malengo na miaka ishapita sijafanikiwa bado.
Lakini bado unaendelea kupambana kila siku.
Bado sijakata tamaa, naendelea kupambana.
Haya, asante sana, nashukuru.
Shukrani.
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel wa Simon.
Emmanuel, nini maana ya mafanikio kwa uelewa wako wewe?
Kwa uelewa wangu mimi, mafanikio ni ile hali ya kupanga mambo yako uliyopanga katika kimaendeleo. Labda nimetoka hatua fulani nifike hatua fulani. Ndio kitu ninachosema mafanikio. Labda nimepanga mwaka huu mpaka mwezi wa fulani ukifika ndio nimefika hatua fulani. Ndio maana yangu mafanikio. Kwa sababu mafanikio sio mpaka mwaka tu, hata ndani ya mwezi kuna kitu fulani umekipanga kikawa kimetimia, pia ni mafanikio. Mafanikio sio mpaka mwaka, hata miezi miwili, kutokana na jitihada uliyopanga kitu kufikia.
Na je, wewe kama kijana katika maisha yako umeshawahi kufanikiwa?
Cha kwanza mimi nimefanikiwa. Kwanza nimefanikiwa vingi, nimefanikiwa kiafya kwa sababu bila afya pia huwezi kufanikiwa. Umeelewa? Lakini pia na ndoto na mawazo ya kufika mbali. Kikubwa ni uzima, lakini wewe mwenyewe dhamira yako inayokujenga ni kufanikiwa, hivyo utafanikiwa. Lakini pia ukiwa na dhamira ya kutokufanikiwa, kwanza cha kwanza ni unasema confidence, kujiamini. Mimi nitafanikiwa, basi utafanikiwa katika kila kitu. Mimi nimepanga kisa nitafika, basi nitafika kwa hatua fulani. Ndio kitu ambacho naamini mimi.
Okay, asante, nashukuru.
Poa, shukrani kaka. Karibuni tena. Mje kwenye duka letu, tunapata vifaa vyetu vya kacha nini, viko kibao. Poa, shukrani.